Za siasa.
Ngenga za siasa zinaendelea tena siku ya leo, na hapa piga ngenga za siasa wanauliza ACT Wazalendo, mbona mnashiriki uchaguzi mkuu huku mnalalamika? Kwani nini kiliwafanya mtie saini kanuni za uchaguzi? Basi shirikini huku hampigi kelele. Hizo ni ngenga za siasa, ambapo yupo hapa Patrick Magarinja, ni katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Lindi, akipiga ngenga za siasa na ndugu Anthony kutoka ACT Wazalendo. Mimi ni Samson Charles.
Anasema kwamba hakuna uchaguzi huru na wa haki. Samson, wewe utakuwepo na umekuwa ni shahidi katika kipindi kilichopita. Tulishuhudia kuna wabunge kutoka vyama vya upinzani. Mbowe alikuwa mbunge, si ndio?
Ndio.
Alitangazwa kwa tume gani?
Hii hapa.
Hii, si ndio? Aya, Lissu alikuwa mbunge, alitangazwa kwa tume gani?
Hii hapa.
Aya, Zitto Kabwe alikuwa mbunge, alitangazwa kwa tume gani?
Hii.
Yaani uhalali unapokuja sasa haitwi huru.
Na enzi hizo haitwi huru.
Yaani shida yao kubwa ni kwamba anapopata basi kile kinakuwa ni halali, lakini anapokosa basi ile inakuwa ni sio halali. Siasa iko hivyo. Hata sisi kuna CCM unakuja unakuja wakati unagombea.
Lakini ili swali Anthony amesema, sisi mnao wanawabana hapo kwamba nyinyi mna watu wenu, alafu hata bunge mna watu wenu, mna wabunge wametangaza tume hii.
Kuna wabunge wao
Hapo mnawaambia nini?
walipita kwa kula.
Samson, ngoja nikupe mfano hai. 2020 hapakuwa na uchaguzi, palikuwa na uchafuzi. 2020 hapakuwa na wizi wa kura, palikuwa na unyang'anyi wa kura.
Da.
Na hizi kura zilizonyang'anywa sio za ACT, sio za vyama vingine vya upinzani. Kura hizi zilizonyang'anywa ni kura za wananchi wa Tanzania. Sisi tunaoshiriki kwenye masuala ya kisiasa huko kwenye jamii, kiwango cha imani ya wananchi sasa hivi kupata viongozi kwa kura kimeshuka sana. Namba ya wapiga kura nchi hii imeshuka sana. Yote haya kwa sababu ya wizi wa kura unaofanywa na Chama cha Mapinduzi. Wananchi wanafika pahala, wanaenda, mtu anajiandikisha ili awe na ile kadi ya mpiga kura. Sijajua kwamba takwimu za baada ya zoezi la mwisho la uandishi takwimu zinasomaje, lakini Samson, hili lihifadhi mahali.
Wanaojitokeza
Baada ya uchaguzi niite tena na mwenezi hapa, tuje tuweke data mezani, namba ya watu wananchi waliojiandikisha kupiga kura utakapooanisha na idadi ya wananchi watakaopiga kura haziwezi kushabihiana, kwa sababu wananchi wamekosa imani. Na ndiyo maana ACT Wazalendo tunasema sisi kama chama cha siasa tunaongoza mapambano ya kulinda kura.
mapambano. Na mojawapo kati ya swali kubwa mwenezi, huwa mnauliza mnapambanaje?
Tunauliza kwamba wanapambanaje?
Huwa mnawauliza
Kwa sababu ndo kama ninachokwambia. Wao wanasema kwamba watapambana walinde kura. Lakini tunapokuja katika swala la uchaguzi, hata sisi CCM hatuna hati miliki, tunakuwa ni sehemu ya wagombea, si ndio? Lakini sisi tunakaa pembeni tukiamini kwamba kuna vyombo vya dola ambavyo vitafanya kazi. Sasa hawa wanaposema kwamba wanapambana, mwisho wa siku tunakuja unashangaa kwamba wamepigana mabomu, sio wamefanya nini. Polisi huwezi kwenda kuataki sehemu ya kituo kwa sababu anajua wewe utaonekana kama ni mhalifu tu, na hawezi akakuacha kwa sababu moja kati ya jukumu lake ambalo anapaswa kulifanya ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Sheria ya uchaguzi yenyewe haiwatamki wao kama walinzi wa kura, inawatamka wao kama wagombea. Sasa unaweza ukaona hapo sasa nani anaenda kuvunja sheria. Yaani CCM mnatuita wezi. Sawa, yawezekana mkawa mnatuita wezi kwa sababu ni zana zenu za kisiasa.
Au samani, tunaweza tukapata jinsi ya mapambano yatakavyokuwa. Labda hamfahamu. Labda kuna jinsi ya Anthony. Kwa sababu sisi ndio wanajiuliza nyinyi mnakuja mnapambana vipi? Na kati mmetia saini wenyewe zile.
Ukifuatilia baada ya kutia saini zile kanuni, katibu mkuu alitoka, katibu mkuu wa ACT Wazalendo ndugu Ado Shaibu alitoka hadharani na kusema kwamba ndiyo tumetia saini, lakini tumetia saini kwa kulazimishwa.
Ado Shaibu. Aha.
Kwa kulazimishwa kivipi? Sheria inataka ili chama kiweze kushiriki kwenye uchaguzi lazima Kiweze kutia saini zile
Zile nani zile kanuni.
kanuni. Tume kabla ya kuita vyama kusaini ilileta zile kanuni kwa awamu ya kwanza.
Ndio.
Chama chetu kilitoa mapendekezo yake kwamba moja, hii tume ambayo inaitwa huru, makamishna wa tume wasitokane na uteuzi wa rais.
Sawa sawa. Mmesaini.
Twende taratibu. Hapo kabla ya kusaini mapendekezo yetu, makamishna wa tume wasipatikane kwa kuteuliwa na nani? Na rais, ambapo rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Sawa? Rais ni mgombea. Jambo la kwanza hilo ambalo linaonyesha kwamba hakuna haki itakayotendwa na hawa wanaoteuliwa na nani? Na rais. Jambo la pili, wakurugenzi wa halmashauri wasiwe wasimamizi wa uchaguzi. Haya ni mapendekezo yetu, yako wazi na hatujayazungumza vichochoroni.
Live kabisa.
Kama chama kimeyatanabaisha kwa kuiandikia nini tume, kwa sababu wakurugenzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wanateuliwa na nani? Na rais.
Unakubali hilo? Unakubali?
Sio kweli, wakurugenzi ni watendaji wa serikali.
Wanateuliwa na rais. Twende taratibu, naomba unilindie muda wangu,
Kuteuliwa na rais haimaanishi kwamba wewe ni kada.
naomba unilindie uwasilishaji wangu,
Nakulinda, nasikia walimtaja mtu kama Mapuri, wanatolea mfano.
Wakurugenzi, ngoja.
naomba unilindie uwasilishaji wangu,
Kuteuliwa na rais haimaanishi kwamba wewe ni kada.
Au kwa mfano.
Aya, sikiliza.
nipe nafasi nimalize.
Kwa mfano.
Tunaye mfano mmoja. Tunaye mkuu wa mkoa wa Manyara ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wagombea urais. Queen Sendige, kama unamjua.
Naomba nimalizie hoja zangu.
Ndio.
Queen Sendige. Kwa hiyo kuteuliwa na rais hakukufanyi wewe kwamba uwe kada. Kuna watu wameteuliwa na rais lakini sio makada.
Kuna aliyekuwa mkurugenzi tume ya uchaguzi nakulinda ametia nia kugombea ubunge
Samson, nilindie uwasilishaji wangu.
Na nikwambie tu kitu kimoja.
CCM.
Nikwambie kitu kimoja. Linapofika swala la mchakato la uchaguzi, awe mkurugenzi, awe sijui ni dasi ni DC, anaweza akaenda kagombea kwa sababu ni haki yake ya kikatiba. Sisi hatumzuii.
Sawa.
Samson, naomba unilindie uwasilishaji wangu.
Na hapo hapo kwenye wakurugenzi nataka nimjibu. Wakurugenzi wameondolewa kuwa wasimamizi wa uchaguzi, sio wasimamizi wa uchaguzi tena.
Unapokea hiyo taarifa wakati tunakulindia muda wako, hiyo taarifa unapokea.
Samson,
Kuna namna hapa, unajua Anthony.
hiyo ni taarifa yake. Amesema sisi kama chama hatujapokea kwa sababu tunachotaka tunatakiwa tuone kuanzia makamishna wa tume wote tumetoa mapendekezo kwamba wanatakiwa wapatikane kwa usaili, waombe, ziainishwe sifa za hawa ambao wanapaswa kuwa makamishna wa tume, waombe kuwa makamishna, ufanyike usaili, kuwe na chombo huru ambacho hakihusiani na serikali, hakihusiani na chama cha siasa. Samson, haya tunayozungumza hapa, pamoja na kwamba ni ngenga za kisiasa tunangengeshana hapa, lakini haya tunayazungumza kwa faida ya Watanzania.
Ndio.
Hatuzungumzi hapa kwa ajili ya kuifaidisha tu labda vyama vya siasa na kadhalika.
Kujiongelesha. Tunaongea fact.
Tunazungumza kwa faida ya Watanzania, kwa faida yetu sisi vijana wa sasa ambao ndicho kizazi cha sasa pamoja na vizazi vyetu vijavyo.
Sasa.
Mifumo tunayoipigania, nikupe mfano. Mwaka 2015 kule Zanzibar ulipofanyika uchaguzi, Maalim Seif Sharif Hamad almarhum alishinda uchaguzi.
Hayati.
Twende taratibu.
Hakushinda uchaguzi.
Twende taratibu. Twende taratibu.
Hakushinda uchaguzi.
Naomba unilindie uwasilishaji wangu.
Hii nakulindia, lakini
Hakushinda uchaguzi.
Naomba unilindie
tunajaribu
Hakushinda uchaguzi.
sijamaliza ili unielewe, nisubiri nimalizie kuwasilisha.
tunatumia fact check kutokana na matokeo.
Naomba nimalize uwasilishaji wangu. Lakini kwa data.
Tunasema haya ni maoni yako, lakini kutokana na data.
Twende taratibu. Hamjanielewa kwa sababu hamjanipa nafasi ya kumaliza.
Sawa. Tuko tunaweka sawa ile sheria ya
Huwezi ukaweka sawa kabla mimi sijamaliza kuwasilisha.
aha, okay. Bana, msikilize vizuri.
Kwa nini nasema kwamba alishinda? Alishinda na matokeo yalipotangazwa akadeclare kwamba mimi sikubaliani na hayo matokeo kwa sababu kwa data zetu, wakati ule alikuwa yuko CUF, kwa data zetu zinaonyesha kwamba tumeshinda pasipo kutolewa sababu. Aliyekuwa mkurugenzi wa ZEC kama sikosei wakati ule akafuta ule uchaguzi.
Marehemu Jecha.
Akafuta uchaguzi. Kwa nini uchaguzi umefutwa?
Haizieleweki. Kama ana sababu za ule uchaguzi wa 2015 Zanzibar kufutwa, atuambie. Naomba nimalizie. Atuambie. Baada ya ule uchaguzi Jecha akatangaza uchaguzi wa 2016. Maalim Seif pamoja na chama chake wakati ule wakasema hatutashiriki. CCM hawakuona haya. Wakaenda kwenye uchaguzi wakiwa peke yao, wakajitangazia ushindi wa 98%. Sawa, kwa wakati ule.
Na hizo zikiwa ni ngenga za siasa kwa siku hii ya leo zikihitimishwa hapo, tutaendelea tena kesho. Usikose, kesho inaendelea. Mimi ni Samson Charles. Karibu sana kama unapenda kushiriki ngenga za siasa, wasiliana nami Instagram na Facebook. Nitafute kwa jina la Samson Charles, alafu niwekee namba yako ya simu pale inbox, nitakupigia.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
We are the chosen, we are the champions. Kama Yanga.
Unanificha ila najua umempata mwenye vitendo. Ae, ndo sababu
EastAfricaRadio. All hits.
94.7 94.7 EastAfricaRadio, Nairobi, Nairobi.
Together tunawakilisha.
Of course ni saa 1 na dakika 29, 1 dakika 29 asubuhi asubuhi kabisa, inaelekea kuwa na dakika 30. Karibu sana. Unasikiza Supa Breakfast EastAfricaRadio, tuko live kabisa kutoka hapa Mikocheni, Dar es Salaam. Kimsingi tuko hapa toka saa 11 alfajiri tunakwenda mpaka saa 3 kamili asubuhi. Mimi ni Samson Charles, niko na mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na diplomasia ya uchumi vile vile, Godi Mchungu. Lakini vile vile kama nilivyokufahamisha hapo tutakuwa na wageni. Kabla ya hapo nikufahamishe na kukupa taarifa njema sana kuhusiana na mpango mzima wa Namthamini, na hapa nazungumzia kwamba unafahamu jinsi gani binti anakosa masomo kati ya siku 3 mpaka siku 7 kila mwezi. Hivi unafahamu bana hilo swala lipo? Na kwa sababu hiyo sio kwa sababu hataki kusoma, bali ni kwa sababu hana taulo ya kike, yani pedi, na mazingira yake sio salama. Hii inamnyima fursa ya kupata elimu, kujiamini, hata ndoto za maisha bora. Sasa EastAfricaRadio na TV hapa kwa kushirikiana na Tanzania Save the Community Initiatives TASAKI kupitia kampeni ya Namthamini msimu wa 9 tunakusanya taulo za kike kusaidia maboresho ya vyoo na maji safi shuleni. Tunakualika mdau na wadau mbalimbali, taasisi ya biashara na watu binafsi kuungana nasi kuhakikisha mtoto wa kike